Tovuti kubwa ambayo imekuwa ikichapisha habari za burudani duniani inayofahamika kwa jina la Rolling Stone ya huko nchini Marekani imetoa orodha ya ngoma za AfroPop ambazo zimefanya poa sana kwa mwaka 2022. And guess what? Kutokea Tanzania ni msanii mmoja tu, si mwingine anaitwa Toto Badi Marioo, ambaye yeye kupitia ngoma yake ya Amor Mi Amor ambayo ameshirikisha Jovial kutokea nchini Kenya ndio ambayo imetajwa kama ngoma kali ambazo zimetoka za AfroPop ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka 2022. Katika orodha hiyo Rolling Stone wameachia ngoma 40 ambazo zimefanya poa sana, lakini hapa nataka nikujuze tu kwamba ngoma ya Marioo ambayo ameshirikisha Jovial Mi Amor Remix imeshika namba 39, na nataka nikutajie pia top 10 ya ngoma ambazo zimefanya poa ambazo zimetajwa na Rolling Stone wa huko nchini Marekani. Ngoma namba 1 imechukua ya Burna Boy, ngoma inaitwa Last Last. Ngoma namba 2 Kulosa ya kwake Oxlade. Ngoma namba 3 Asake akiwa ameshirikisha Burna Boy, ngoma inaitwa Sugba Remix. Ngoma namba 4 Ayra Starr Rush. Ngoma namba 5 Falz, ngoma inaitwa B na featuring BNXN pamoja na FKA Buju, ngoma inaitwa Finesse. Ngoma namba 6 ni Daliwonga featuring Melo and Slays. Ngoma namba 7 ni Black Sherif, ngoma inaitwa Kwaku the Traveler. Namba 8 inaitwa ni kutoka kwa Uncle Waffles featuring Tony Duo, Sina Msolo and Boybiza, ngoma inaitwa Tanzania. Ngoma namba 9 inatoka kwa Marvins ambayo inaitwa Overdose. Ngoma namba 10 inaitwa Kusela kutoka kwa Kabza The Small.